Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anakutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jijini Jerusalem, huku shambulio la Israel nchini Qatar likitajwa kuwa ajenda kuu. Shambulio la wiki jana ambalo lililenga viongozi wakuu wa Hamas katika nchi ambayo ni mshirika wa karibu wa Marekani liliibua hasira kimataifa na kukosolewa na Rais Donald Trump. Mkutano huo unaokuja wakati viongozi wa nchi za Kiarabu wakifanya mkutano wa kilele kuonyesha uungaji mkono kwa Qatar. Waziri Mkuu wa Qatar aliitaka jumuiya ya kimataifa kuacha kutumia undumakuwili na kuiadhibu Israel. Nchi hiyo ya Ghuba ni makazi ya kambi kubwa ya jeshi la anga la Marekani na imekuwa na jukumu muhimu katika kufanikisha juhudi za kidiplomasia kumaliza vita huko Gaza. Siku ya Jumapili, Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari kwamba uhusiano wa Marekani na Israel ni imara kama mawe katika ukuta wa Magharibi, wakati yeye na Rubio walipofanya ziara fupi kwenye eneo takatifu katika jiji la kale huko Jerusalem. Katika ziara hiyo ambayo pia ilikuwa na balozi wa Marekani nchini Israel Mike Rubio, aliandika ujumbe na kuuweka ukutani. Viongozi hao wawili walipuuza maswali ya wanahabari yaliyolenga kuhoji shambulizi la Israel nchini Qatar. Ajenda nyingine inayotarajiwa kujadiliwa na wawili hao ni mpango wa jeshi la Israel kuuleta mji wa Gaza na kuendelea kwa Israel kupanua makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi. Mkutano huo unakuja kabla ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki ijayo, ambapo baadhi ya washirika wakuu wa Marekani ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa pamoja na Kanada wanatarajiwa kulitambua taifa la Palestina.